Mzee wa Kaliua Oscar, kwa uchache tu nataka nijue kwa namna ambavyo tunatazama kikosi cha Yanga katika dakika 90, maana watu walisema jezi walivyobadilisha kipindi cha kwanza cha pili mambo yalikuwa tofauti. Sehemu gani ambayo tuliona Yanga iko na mapungufu katika kipindi cha kwanza licha ya kuwa kilikuwa kiko na mabadiliko katika maeneo machache?
Sehemu zote tu Yanga haikuwa iko sawasawa, lakini wanasema kuna faida kubwa kwenye kupoteza michezo ya kirafiki kuliko kushinda, kwa sababu michezo ya kirafiki inakuonyesha mahali ambako nyumba inavuja. Baada ya hapo uweze kuimarisha na kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi. Kwa hiyo unaweza ukacheza pre-season ukashinda michezo yote, lakini sikupe picha, kwa sababu ukishinda wakati mwingine unaweza ukarelax na kuamini kwamba tayari una timu bora ya kwenda kupambana na kufanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye michezo ya kirafiki kuna faida zaidi kwenye kupoteza kuliko kwenye kushinda, kwa sababu unapopoteza ndio unapata namna sahihi ya kuweza kuadjust na kuipanga timu yako sawa sawa. Naamini kwa kuwa benchi la ufundi Yanga ina wachezaji, kwa hiyo ni kazi ya watu wa benchi la ufundi kupambana kuwapatia timu. Bado hawana timu, wana wachezaji.
Hawana.
Hawana timu, Wana wachezaji.
Wana wachezaji. Maki hili inabidi likae sawa vizuri na watu elewe. Hawana.
Hawana timu. Yanga bado hawana timu, wana wachezaji.
Atakuja kutufafanulia vizuri.